Yako masomo mengi sana ambayo nimeshawahi kuzungumza kuhusu msongo wa mawazo au kuhusu stress katika maisha binafsi, katika familia, katika elimu, katika kazi na maeneo mengine. Unaweza ukapata masomo haya kwa kuandika tu Chris Mauki stress. Masomo yanahusu stress au msongo wa mawazo yatakuja, na atakapokuja chagua masomo haya, yatakusaidia sana kuyatazama. Nimezungumza kuhusu dalili za kugundua kwamba familia yako ina stress. Kuna topic nimezungumza kuhusu vyanzo vya stress kwenye familia. Kuna topic nimezungumza kuhusu stress zinapozidi katika familia, mambo ambayo yanaweza yakatokea. Lakini leo natamani nikupe topic nyingine ya namna ambavyo stress sasa, hii msongo wa mawazo, unaweza kuathiri afya yako. Hivi ndivyo afya yako huathiriwa na stress. Hivi ndivyo afya yako huathiriwa na stress. Watu wengi sana wanafikiri kwamba msongo wa mawazo unapokuwa katika maisha yako mwenyewe, katika mapenzi, katika kazi, katika shule, unapokutana na stress au msongo wa mawazo inaishia hapo hapo. Naomba nikwambie, stress zina impact, zinaathiri sana afya yako kwa kiasi kikubwa sana. Na kama ulikuwa hujui, magonjwa mengi tunayoyaona yana uhusiano mkubwa sana na kiwango kikubwa cha stress kwenye mwili wako. Kwa hiyo utakapojifunza kuzimudu stress, utakapojifunza kuziweza stress, utakapojifunza kukabiliana na stress katika hali chanya, utajigundua kwamba unapunguza nafasi kwa kiasi kikubwa za wewe kukumbana na magonjwa na changamoto za kiafya. Tafiti za kisayansi na kibiolojia zimeonyesha kabisa kwamba namba moja, msongo wa mawazo huathiri afya zetu za moyo. Msongo wa mawazo huathiri afya zetu za moyo. Na ndiyo maana magonjwa yanayohusiana na moyo au kitaalamu wanaita cardiovascular diseases kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na kuwepo kwa msongo wa mawazo. Unaposikia mtu ana depression au sonona ambayo inaweza kuwa ina athari kubwa sana katika moyo wake, ujue hii ni msongo wa mawazo ambao umeshindwa kuumudu au umeshindwa kuuweza au kukabiliana nao, ukakupelekea kutumbukia katika sonona au depression. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ya kiafya ambayo inaweza ikaletwa kwa sababu ya kushindwa kumanage stress ni kuwepo au kuongezeka kwa magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases. Hapa tunakutana na magonjwa kama high blood pressure, low blood pressure, magonjwa ya mapigo ya moyo kuongezeka, magonjwa ya moyo kufeli, mashinikizo ya damu ya aina yoyote yale, na magonjwa yoyote yanayohusiana na moyo yanaongezeka sana na yana uwezo wa kumkumba mhusika pale ambapo kuna kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo katika mwili wake. Lakini changamoto ya afya ya pili ni ongezeko la matatizo ya misuli au maumivu ya misuli. Wako watu wengi sana leo wanakwenda kwenye massage au wanakwenda kwenye physiotherapy. Wako watu wengi sana wanakwenda kwenye wanaandikiwa na madaktari waende kwenye gym na kwenye mazoezi au watembee. Ni vizuri kufanya hivyo vitu kama maisha yako au kama ukawaida wa maisha yako, lakini sio vizuri kufanya kwa sababu daktari amekwambia, kwa sababu misuli yako imeanza kupata shida. Mambo ya mgongo, miguu, misuli, pingili, vitu vingi sana katika mifupa vinaleta shida pale ambapo kuna reaction inayoletwa na msongo wa mawazo au stress katika mwili. Kwa naomba ni vizuri nikufahamishe kwamba stress inapoongezeka katika mwili wako, mifupa yako hupokea ule mtikisiko na yanaweza kuleta shida ya katika mwili wako. Kwa hiyo angalia sana na chunga sana afya yako ya hisia, usiwe na stress, na unapokuwa nazo basi uweze kuzimanage vizuri katika hali chanya ili usipate matatizo ya misuli na mifupa na mishipa kama ambavyo watu wengi wanapata changamoto. Tatizo la afya au changamoto nyingine ya afya ni matatizo yanayohusiana na tumbo. Hapa tunakutana matatizo yanayohusiana na mtumbo mpana na matatizo yanayohusiana na utumbo mwembamba. Matatizo yanayohusiana na vitu kama ulcers au vidonda vya tumbo, vitu kama constipation, Kushindwa kupata haja ya kawaida, na watu wengine mpaka wanafikia point kufanyiwa minor surgery kwa sababu kuna ile nyama imetoka nje katika eneo la haja kubwa. Mambo haya yote yanayohusu utumbo, tumbo na utumbo mpana kwa mwembamba, changamoto zote zinazohusu tumbo. Naomba nikwambie, tumbo ni kati ya viungo kwenye mwili ambavyo vina react haraka sana, haraka sana. Mambo kama kuharisha kwa ghafla, na hukuwa unaharisha kwa sababu umekutana na taarifa ngumu, umekutana na kitu kilichokupa hofu au uoga wa haraka sana. Tumbo lina react kwa kiasi kikubwa sana pale ambapo mwili unavamiwa na msongo wa mawazo au stress. Eneo la nne ambalo linaweza kupa changamoto au kuonyesha changamoto ya kiafya kutokana na stress au na msongo wa mawazo katika maisha yako ni changamoto za figo. Sasa hivi tunasikia wengi wanafanyiwa dialysis, wengi wanafanyiwa hichi na hichi, kidney transplant na vitu kama hivyo. Ni vizuri ufahamu kabisa, pamoja na kwamba kuna sababu nyingine zinazosababisha changamoto za figo ikiwemo kurithi na mambo ya chakula na mambo mengine mengi, lakini kuna nafasi kubwa tu inayoonyeshwa na madaktari ya kwamba tatizo la figo lina uhusiano mkubwa na msongo wa mawazo au afya yako nzima ya hisia na akili. Kwa hiyo jichunge na uchunge sana, jifunze kumanage stress, jifunze kuzimudu stress ili uweze kuondokana na haya matatizo ya kuweza kufika kidney zako au figo zako zimefeli na vitu kama hivyo. Changamoto ya kiafya ya nne, kunapotokea changamoto za uzazi au changamoto za tendo la ndoa. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kuna possibility, kuna changamoto za uzazi, uwezo wa kupata mtoto au kuendelea kupata watoto kama mmeshapata, au changamoto za tendo la ndoa, sex difficulties. Kwa nini? Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba msongo wa mawazo unapoongezeka kwa kiasi kikubwa, ile cortisol, ile homoni ya cortisol inaponyanyuka kwenye mwili, especially wa mwanaume, inaua testosterone, inaua homoni ya kuzalisha nguvu zake za kiume. Sasa inavyoua ile homoni, uwezo wa huyu mwanaume kuweza kufanya mapenzi unapungua, lakini pia uwezo wa yeye kuproduce mbegu ambazo zinaweza kwenda kuwa fertilize na mwanamke zikaleta mtoto unapungua. Kwa hiyo chances zake za kupata mtoto zinakuwa ndogo, lakini vile vile chances zake za kushiriki kwenye ile tendo la ndoa zinapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini stress inapoongezeka kwa kiasi kikubwa inaweza kumpa mwanamke tatizo linaloitwa HSDD. Nimewahi kulizungumza sana katika channel hii, unaweza kutafuta masomo haya utakutana nayo. HSDD ni hyperactive sexual desire disorder, hyperactive sexual desire disorder, kukatika na kuondoka kwa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Sasa kunapoondoka hamu ya tendo la ndoa, maana yake ushiriki wa huyu mke au huyu mwanamke katika sex, katika tendo la ndoa unapungua, lakini pia chances zake za kuweza kushiriki ili apate mtoto pia zinapungua kwa kiasi kikubwa, na hiyo inaletwa na kwa sababu ya kushindwa kumanage stress ambazo unazo na zinaathiri afya yako kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la mwisho nimezungumza athari za stress katika tumbo ni tatizo la bawasiri au tatizo la constipation. Huu ni ugonjwa ambao unamfanya mtu ana experience choo kigumu kuliko maelezo, na ana experience ugumu katika kukitoa choo kile, ambayo mara nyingine inaleta kusukuma kile choo bila mafanikio na kufanya nyama inayokaa ndani kutoka kwenda nje na hairudi mpaka ufanyiwe minor surgery. Clients wangu nilionao ofisini kwangu kadhaa ambao wamefika kwenye process ya minor surgery, tumejaribu kuangalia nini kimewafikisha hapo, tukagundua wamepitia katika changamoto mbalimbali kubwa sana katika maisha, wengine katika kazi, wengine katika biashara, na wakashindwa kuzimanage, ikawapelekea katika ugonjwa huu wa constipation au bawasiri. Sasa yako mengi, haya nimeongea mambo matano tu, yako mengi sana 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 yanayoweza kuathiri afya yako kwa sababu ya msongo wa mawazo. Jaribu kuangalia video zangu mbalimbali, jaribu kusoma. Unaweza ukatafuta kitabu changu kinachoitwa Stress, kitabu changu kinachoitwa Stress. Unaweza pia ukakipata kwenye bookshops, unaweza pia ukauliza kwa watu wa tutume kwenye namba ambazo ziko hapa chini. Unaweza ukauliza pia, nao wanaweza kukutafutia kitabu kama hichi. Ni kitabu kipya kabisa, kitakufundisha namna ya kuepukana na msongo wa mawazo, lakini pia kufahamu athari za msongo wa mawazo katika maisha yako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Usiache kujifunza ili uweze kubadilisha maisha yako.